Don't beg people to come to Christ. Show them what is in Christ. You open scriptures ambazo you have not navigated through those scriptures and capture the revelations, because katika kila ufunuo there is power. Kuja kuambia watu, God can heal, God can deliver, God can lift. And when you are done, unapoweka mic chini, there is no power. Maisha yao yanabaki vile vile. Fornication has been kitu cha kawaida because people have no fear of God, na sio kwa sababu hawajahubiriwa, no, they have not seen enough power. Ziko wapi zile siku za Paulo mtume? Ziko wapi zile siku za Petro? Kivuli chake kilikuwa kinaponya watu. Power is a language that does not need an interpreter. Ukiwa unadhihirisha nguvu, huhitaji mtafsiri. Kama unahubiri kwa Kiswahili na kuna watu wanajua Kiingereza tu, utahitaji interpreter Kiingereza. But when you're preaching with the power of the Spirit, you don't need an interpreter. Kakomparanos. Mchaga atakuelewa, yeye atakuelewa, Mnyakyusa atakuelewa. When somebody akinyanyuka kwenye wheelchair, you don't need somebody to interpret which kind of Christ are we preaching. Which one? The one with words only? No. God is calling us not only to preach the gospel, but manifest power.